Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nakuletea update hii hapa. Hii ni moja kati ya update bila shaka itakuwa imekupita kutokana na issue ambazo zilikuwa zina happen katika mitandao ya kijamii. Swala zima lile la Rayvanny na Paula na Harmonize lilikuwa lime take over, lakini kulikuwa kuna matukio mengine yakiwa yanaendelea. Huyu hapa leo tunamzungumzia si mwingine bali ni Zari the Boss Lady, mwanadada kutokea pande za South Africa, baby mama wa Diamond Platnumz. Namzungumzia Mama T, Mama Princess Tiffah, Mama Prince Nillan, Zari the Boss Lady. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Zari bwana alitukisa kidogo mitandao kipindi fulani hivi kabla ya hii issue ya Rayvanny kuibuka, ni kwamba ni Zari aliamua kuonyesha au kumexpose mpenzi wake mpya kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba Zari bwana alifuruliza kuweka posti nyingi sana mitandaoni. Mwanzoni kabisa alianza kama kawaida yake, aliweka posti ambazo zilikuwa zinamuonyesha baby wake huyo katika ile Insta story, lakini alikuwa anaonyesha mikono. Watu wakaanza kupiga kelele nyingi sana kusema kwamba ile mikono ni mibaya, huyu mwanaume ni mweusi sana na vitu vingine kama hivyo, lakini Zari akaamua sasa aposti sura kwa mara ya kwanza kabisa siku ya wapenda nao, siku ya Valentine's Day. Akaandika pale happy Valentine's Day my 8.6 lovers. Ameliandika hivyo Zari the Boss Lady, lakini siku kama mbili au tatu zilizofuata akaweka tena posti akiwa na huyo baby wake mpya. Kwa hiyo it means kwamba kwa sasa hivi bwana Zari the Boss Lady yupo katika mahusiano na ameamua mahusiano yake ayaweke public, na alishawahi kusema kwamba akiwa na katika mahusiano aliamua kwamba asiwe anaweka vitu wazi kwa sababu yeye ana watoto na kuja kutambulisha watoto kwamba ana date na kila mtu mpya kila siku sio kitu kizuri. Kwa hiyo iwapo atapata mtu ambaye ni mtu ambaye yuko permanent na yeye mwenyewe akamapprove, basi atamuweka public. Kwa hiyo bila shaka nadhani huyo mtu ameshapatikana, ndo huyu hapa Zari ameshaweka hizo picha katika mitandao sasa hivi zimesambaa sana. So ni kwamba huyu jamaa alikuwa ni mweusi, lakini kuna picha nyingine ambazo amepiga anaonekana kama vile jamaa yuko light skin, kama ameongezeka kidogo rangi, amekuwa mweupe. So hiyo pia imekuwa ni mada mpya tena. Na Kari Mastori, mmoja kati ya watu ambao kiukweli wako upande wa negative side wako katika negative side ya Zari the Boss Lady, ameweka caption, ameweka posti hiyo kisha akaweka caption kuandika kwamba si tulikubaliana huyu new Kiwi Bae wa Zari ni mweusi? Ameuliza hivyo. Yule mpenzi wa zamani wa Zari the Boss Lady alikuwa anaitwa King Bae. Zari mwenyewe alikuwa anamuita hivyo. Lakini huyu hapa wa Tanzania pamoja na nazungumzia kwamba Kari Mastori yeye anamuita Kiwi Bae akiwa anamaanisha kwamba ni jamaa fulani hivi mweusi sana, ndio maana anamuita Kiwi. So amesema kwamba huyu Kiwi Bae tulikubaliana ni mweusi. So mbona yeye akipiga picha naye pia anakuwa mweupe ghafla? Akaweka pale kucheka. So ni kwamba vile anacheka issue nzima ya kwamba wameedit kidogo hizi picha, jamaa ameng'aa. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Huyu hapa anaitwa Godfrey Likali amesema kwamba anamng'arisha. Kuna mtu mwingine anaitwa Zari Nation, huyu ni shabiki wa Zari, akaja akaandika kwamba ya bosi wako yamekushinda, utayaweza ya Zari wewe? Awe kiwi awe chungu, lakini utamu anaujua Zari, hata ukimkashifu haisaidii. Ameshamwacha domo, pambaneni na hali yenu. Ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Maria Sanga amesema kwamba ila tuseme ukweli wameendana haswa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa It's Mike 24 amesema kwamba anafanya hivyo ili kumuumiza Diamond, ila Diamond ni ngome ngumu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Meshaki Liudi amesema kwamba katika maisha yetu sisi wanaume especially wenye mahusiano hakuna kitu kinauma kama kumshuhudia mwanamke uliokuwa naye kwenye future akiwa katika mahusiano na mwanaume mwingine. Inauma sana tena sana. Huu ni uhalisia. Na waonea huruma Uchebe na Diamond. Mungu awape moyo wa uvumilivu. So huyu jamaa amekuja kuweka comment yenye busara kidogo. Ameelezea the way yeye mwenyewe huaga mambo yanavyomsibu na akaweka kwa upana, ameelezea pia katika perspective ya watu wengine ambao wanakutana na changamoto kama hizi. So kuna mtu hapa anaitwa Wema Advocate amesema kwamba anamonea huruma Anaonea huruma Watanzania tuko bize na umbea wa nyumbani. Amesema kwamba anamuonea huruma Watanzania tuko bize na umbea wa nyumbani. It means kwamba kwa kipindi hiki kwa kweli Zari hata kama akifanya nini, watu hawajali sana, kwa sababu watu bado huku wanahangaika au wanafuatilia zaidi kwa karibu kuhusiana na ile sakata la Rayvanny kutokea alivyovujisha video, na Harmonize pia amekuja juu kuhakikisha kwamba Rayvanny anasulubiwa. So kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bae Najira, Bae Najira amesema kwamba Zari kaniblock, sijui kwa nini jamani, na mimi nampendaga tu. Ni kwamba Zari of course huyu kama amechezea block hicho ni kitu cha kawaida tu kwa Zari. Huaga akiona watu hawaelewi wana mambo meusi huaga anaweka block hapo hapo, na pia vile vile hata kama ukienda kucomment kwenye page ya Zari ukacomment kitu ambacho yeye mwenyewe hajakipenda anakujibu pale pale on the spot. Na nimeshaleta update kibao kuhusiana na hivyo vitu vikiwa vimetokea. Yani Zari amekuwa akijibu sana comment za watu ambao wanamkashifu moja kwa moja. So kuna mtu hapa anaitwa Pretty Licious amesema kwamba watoto wa baba Jessica tumeshaanza. Kuna mtu mwingine anasema kwamba wewe katafute wako mweupe, achana na Wazari. Tall, dark and handsome is what defines the real man. Huyu anaitwa Emily BRE ameandika hivyo. Peace Henry amesema kwamba atashika mimba sasa hivi huyu mtu, maana hajambo kwa kunasa kama kifurushi cha songesha. Huyu amesema kwamba kwa vile mahusiano ya Zari na huyu jamaa yamekuwa yako motomoto kweli, basi siku sio nyingi Zari atashika ujauzito. Huyu hapa anaitwa Kari tena akaja tena akaposti tena picha nyingine ya Zari akiwa katika pozi fulani hivi la kimahaba na mpenzi wake huyo, alafu akaandika kwamba mama anajua kujibebisha huyu, tuongee ukweli, Zari the boss lady anaendana na huyu baba. Ameandika hivyo kwa sababu walikuwa wanasema zamani kipindi Zari yuko katika mahusiano na Diamond ni kwamba walikuwa wanasema kwamba Diamond ni mdogo lakini Zari ni mkubwa, na sasa hivi huyu mtu ambaye yuko naye wanaonekana kama vile wanaendana kwa umri. Kuna mtu lakini hapa alikuwa na maoni tofauti. Hapa anaitwa Musa Yusta amesema kwamba hawaendani hata kidogo. Mr. Kikuu anatisha huyo, sijui hata wakiwa wana huyu kidogo ameandika kitu huko mbele kidogo amekuja kuvuruga. Kuna mtu hapa anaitwa Aisha 719 amesema kwamba huyo ni mume wa mtu. Kuna mtu amesema kwamba money talk, hatuangaliagi sura. Huyu anaitwa Masholi Suzi amesema kwamba money talk, hawaangaliagi sura. So lakini haya yote yamekuja kuwa summed up. Aliyekuja kusum up ni si mwingine bali ni JUMA LOKOLE. So JUMA LOKOLE tunamfahamu kabisa kwamba JUMA LOKOLE ni mtu ambaye huaga haeleweki, wakati mwingine huaga anampondea Zari, wakati mwingine huaga anamsifia. Lakini kwa kitu ambacho amekifanya JUMA LOKOLE siku ya leo, ameweka posti fulani hivi ambapo posti hiyo kidogo imeshtua watu, ambapo hii bwana ni kama vile risali moja lililopita tu JUMA LOKOLE ameweka pale, alafu akaandika pale bwana harusi. JUMA LOKOLE ameposti pale, alafu ameposti picha ya yule jamaa ambaye yuko katika mahusiano na Zari sasa hivi, akaweka na picha, akaambatanisha na picha ya Zari mwenyewe, kisha akaandika caption inayosomeka hivyo kwamba bwana harusi. Sasa hatujajua kwamba Zari anataka kuolewa na huyu jamaa au huyu jamaa tayari alishaoa, ni mume wa mtu. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sasa hivi kimehappen na bado tunalifanyia swala hilo uchunguzi wa karibu. Tutakuletea update zaidi kuhusiana na hicho kitu kwamba je, Zari anakaribia kuolewa na huyu jamaa au huyu jamaa alishaoa, ndio maana wameandika pale bwana harusi, it means kwamba ni mume wa mtu. So stay tuned, kuwa karibu na channel yetu, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.